Kwa maana hiyo Yanga kaliwa kiboga Zanzibar.
Aha. Nimelipitia mimi gazeti nakumbuka ya mwaka 2024. Jana kulikuwa na tarehe ngapi?
Dosa.
Tarehe ngapi jana? Saba. Tarehe 7. Maana yake kwamba hilo gazeti limeandikwa tarehe 8. Yanga aliwa kiboga Zanzibar.
Gazeti la Daily News linaandika taarifa kwa Kiingereza. Kama itakuwa kuna taarifa imeandika namna hiyo alafu Kisugu ameprove hivyo, naomba nionyeshe ili tulipane hapo.
Kisugu, muonyeshe gazeti
la Daily News ndio taarifa hiyo.
Sasa ili kwa sababu mimi ni mkubwa kati ya kulia au kushoto, na mimi wanakiri kaka yao au baba yao, mimi namtuma huyu akachukue gazeti aje nalo hapa. Dosa akachukua gazeti na kutuma kakako uje nalo. Sasa kwa sababu wewe una adabu nataka nikufundishe kwa mimi ni mkubwa wako, nenda akachukue gazeti uje nalo hapa la Daily News.
Daily News station hamna bwana.
Hakuna
Hakuna gazeti.
Hakuna.
Gazeti hilo linauzwa Masaki, Oysterbay.
Kuna swali kauliza bwana mdogo.
Kawe huko basi. Lakini naamini hata kama lipo Kisugu hawezi kutafsiri hilo.
Hawezi.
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 Elimu amemkwa haiwezi katafsiri gazeti la Daily News.
Kisugu ni memkwa.
Wewe hujui au?
Kisugu huyu.
Memkwa ni elimu ambayo iko registered by NECTA, by NACTE. Lakini inasoma watu wazima. Watu ambao walishindwa kusoma elimu ya awali ndio wanasoma hivyo. Kwa maana hiyo Kisugu kama itakuwa amesoma gazeti la Daily News, basi labda alisoma nje ya nchi.
Kisugu, pengine unahisi Yanga wamekukimbia kwa sababu
Kabla ya Yanga samahani, nataka nimjibu Dosa. Unajua Dosa mdogo wangu sana. Na mimi nitaendelea kumfunza. Lugha ya Kiingereza si haihitaji kusoma. Ile ni lugha. Ile ni nini? Lugha. Maana yake kama unavyoona Kimakonde, kama unavyoona Kiao, kama unaona Kizalamo, kama unaona lugha yote. Ile lugha unaweza ukijua, ukikaa na mtu tu anayejua unaweza ukajua ile lugha.
Hata chizi anayejua
Kiingereza.
Wako machizi wanaongea Kiingereza, nimwitie huyo aongee nao. Darasani hawakukaa. Kwa hiyo ile ni lugha ambayo naam.
Anakosea.
Wengine wana Kiswahili hawa wanaongea Kiswahili. Kuandika naweza.
Umeona mfano eh? Kuna watu wanaweza kuongea Kiswahili lakini kuandika wakawa hawawezi. Mwenyekiti anaongea. Sasa Dosa leo kama anabishana mwenyekiti aseme mwenyekiti muongo.
Naomba kutoa elimu hapa kidogo.
Sitaki kubishana na mwenyekiti, nimesema hivi. Lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo inafundishwa katika ngazi ya awali mpaka ngazi ya university. Sasa kama huyu anajua lugha ya Kiingereza na amesoma lugha ya Kiingereza, basi kasoma nje ya nchi, lakini katika nchi ya Tanzania elimu na historia ya Kisugu amesoma MEMKWA. Tunaishia tu hapo. Twende kwenye football.
Nikupe msaada kidogo. Juma anasema ana jambo anataka kutoa elimu juu ya hilo jambo. Juma, tupe kidogo hicho ambacho unataka kuhabarisha umma.
Sasa hii nataka niweke sawa kwa maana Kisugu kwanza acha dharau. Umeelewa baba, kusoma kuna aina mbili, aina nyingi. Simeelewa eh? Lugha inaingia kwenye hatua hizi za kusoma. Nisikilize Kisugu. Kuna speaking, writing and listening. Vyote ni masomo. Inawezekana wewe kusoma ukawa hujui lakini ukawa umejua kwa listening. Umeelewa eh? Ukawa kuandika hujui ukawa umefanya kwa kufanyaje? Kwa kuandika, si ndio? Kwa hiyo hiyo asichanganye mambo, kusoma kuko pale pale. Kama wewe ulisoma wa kukopeki, kama ulisoma sijui kwa nani hiyo MEMKWA usikatae kwa sababu si nyakati, au sio bwana? Mbona mimi umenisomesha? Lakini la pili nataka ufafanue wewe mwandishi uliosema kama Dosa alivyokuambia hapo. Daily News gani imeandika Yanga kaliwa kiboga na maana yake nini? Twende hapo kwanza.
Kwenye Daily
News waliandika kwa lugha gani mkatafsiri kwamba Yanga kaliwa kiboga? Daily News
kwa Kiswahili Daily News ni nini?
Eh?
Kwa Kiswahili
habari za kila siku.
Zimehabarisha iko nilichokwambia.
Waliandikaje? Tutafsiri hilo neno Yanga kaliwa kiboga kwa Kiingereza linatajajwe?
Kisugu tusaidie.
Mama yangu.
Kwamba
anasema hilo neno tuweke kwenye Kiingereza.
Kaa mic zituone.
Tulia basi.
Ngoja na
Tulia.
Simu yangu
Tulia basi. Tulia basi. Tulia kwanza. Tulia ni taratibu.
Tunatulia na
Tulieni taratibu. Sisi
akitaja kwa kinani hii hapa.
Kwa Kiingereza Yanga aliwa kiboga kwa Kiingereza.
20 imetoka.
Naongeza simu hiyo hapo.
Muongeza simu.
Daily News imeandikeje? Tumemshika korodani hapo.
Very good. Tulia kwanza.
Very good.
Umeelewa hiyo?
Tupeleke kwenye uongo lakini kwenye ukweli huwa.
Jambo liko hivi.
Kaka usijibu.
Tulia kwanza da.
Usijibu utajitia aibu.
Simu nyingine hii hapa.
Kiingereza.
Aseme kama Hiyo sio Daily News.
Eka huko bwana, hiyo sio Daily News bwana.
Juma, neno la Kiingereza ametamka mwandishi anasema tulia basi Juma basi da. Tulia. Mimi sina la kujibu Juma.
Linaandikwaje
Juma? Mimi sina kujibu. Mimi hapa naongea na Watanzania, naongea na Waingereza.
Unaongea na wote.
Tulia basi. Mimi sasa hivi naongea na Watanzania, naongea na Waingereza.
Anataka kukimbia hapo. Tunataka Yanga kaliwa kibogo kwa Kiingereza kupitia nini?
Tulia kwanza Juma, naongea na Watanzania, naongea na Waingereza. Sasa kama wewe ushasema nitamke vipi ya Kiingereza aliyakuwa ushasema.
Mimi sijasema, sijui nataka useme wewe.
Sasa hivi umesema mimi nisemeje?
Kiingereza umeambiwa utaje Kiingereza.
Sawa, Kiswahili imeandikwaje?
Yanga kaliwa kiboga.
Sasa unataka mimi niseme nini?
Itamke kwa Kiingereza, wewe unajua
Kiingereza.
Juma akashasema.
Kiingereza.
Kiingereza
Bado kwenye popo.
Ngoja tulia.
hela hii hapo.
Mimi sio Mwingereza.
Kaka
Anataka kukimbia.
Juma anasema Yanga imeliwa nini?
utamtia aibu huyu.
Mimi niseme nini sasa?
Juma hajasema hivyo.
Kiingereza. Wewe umesoma umeona.
Juma ja?
Hajasema hivyo.
Umesemaje Juma? Mimi nisemeje?
Alosema hivi ni huyu.
Mwandishi, turudi kwako.
Sikilia wewe.
Swali linasemaje?
Huko tulikuwa tunasherehesha ili kuchangamsha kijiwe. Turudi sasa katika dakika 90 za jana.
Umemstiri hapo.
Dar es Salaam Young Africans, Dosa. Turudi kwanza kwenye game ya jana. Dosa, game uliitazama vipi? Wapi Yanga mmezembea kiasi cha kuruhusu bao tatu na kuondoka katika michuano ya Mapinduzi Cup?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi. Vile vile nishukuru uongozi wa Yanga, wachezaji wetu, mashabiki na wanachama walijitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia mchezo huu, mchezo mzuri, mchezo ambao matokeo ya mwisho tumepoteza mabao 3-1. Na nikuweke sawa mwandishi, katika history ya miaka 5 mpaka 4 Yanga haijawahi kufungwa bao 3 kwenda mbele katika ardhi ya Tanzania. Jana APR wamefanya hivyo, tunapongeza sana APR kwa mchezo mzuri, na ninaamini wametupa homework ya kutosha katika uchezaji wetu ambao bila kuwepo katika Stephane Aziz Ki, bila kuwepo kina Diarra, bila kuwepo Aucho, bila kuwepo Max, bila kuwepo nani. Nafikiri wametupa hii homework, tutakwenda kuifanyia kazi. Mchezo uliokuwaje? Mchezo tuliumiliki kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulitawaliwa kila maeneo, tulichezewa kila maeneo, lazima tuseme wazi. Kipindi cha pili tumepotea sana na tumefungwa, na hapa tuseme tu kwamba APR hawakuwa makini, lakini jana historia ingeandikwa katika nchi ya Tanzania kupitia mashindano ya Mapinduzi. Kama wangelikuwa kwa sawa sawa APR, basi tulikuwa tuna mzigo mabao 7 mpaka 5. Lakini ndo mpira umetokea, tumefungwa, tunajipanga na mambo mengine haya yameshakwisha.
Kisugu walimtaka mai wao, lakini waliomtaka ndo wameanza kuondoka.
Kwanza Dosa anasema Yanga miaka 5 hajawahi kufungwa goli tatu pia na APR mwapa nini? Homework. Belouizdad kafungwa juzi tu Yanga na Belouizdad. Kafungwa ngapi?
Nchi ya Tanzania
Atulia basi kwanza. Miaka 4 iliyopita Yanga apigwa goli tatu na Polisi. Mfungaji alikuwa yule ambaye Yanga wakaja wakamfanyaje? Wakamchukua, wanamuita nani yule?
3-3 ilitoka.
Lete Mchimbi. Tulia basi, tulia, tulia basi.
Huwa anaelewa Kiswahili.
Tulia basi, tulia. Mimi sinaongea zamu yangu.
Sasa zinaongea uongo.
Ngoja basi Dosa. Da. Maliza na Dosa kwanza.
Twende, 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 twende.
Yanga kafungwa na Belouizdad goli tatu, timu ya kutoka nje.